Kama walivyoahidi wiki chache zilizopita, wanasiasa wa ODM na Wiper walifika hapa Mbooni kwa mkutano wa kisiasa. Na bila kusita, chama cha Wiper kupitia katibu wake mkuu Mutula Kilonzo kikatangaza msimamo. Siku moja tu baada ya makamu wa rais Kalonzo Musyoka kutalakiana na muungano wa G7. Mbunge wa Kangundo Johnston Muthama aliyepasua mbarika kwamba Musyoka atahama G7 akashikilia papo hapo.
Kwa niaba ya Wakenya aungane na wanyonge wengine wanaochekelewa kama Raila, Mudavadi na wale wengine waongoze taifa. Mumekubali? Mimi nitaenda kuambia makamu wa rais, wananchi wa hapa wameamua na kumpa ruhusa kuongea na kupanga serikali na Mheshimiwa Raila Odinga.
Kibwagizo ambacho kilipokewa barabara na vigogo wa ODM wakiongozwa na mbunge wa Ugenya Waziri James Orengo.
It is not a question of this tribe coming together with this tribe. What we are saying is those leaders in this country who are looking ahead and want good for this country must come together.
Wabunge Dr. Oburu Odinga, James Rege, Martin Ogindo, Peter Kiilu na Philip Kaloki pia walihudhuria mkutano huo wa uzinduzi wa kampeni ya Waziri Mutula Kilonzo atakayewania kiti cha seneta jimbo la Makueni kwa tiketi ya chama cha Wiper. Duncan Khaemba, Citizen Nipashe.